So guys, wanasema kifo kisikie tu kwa jirani, lakini kikisha kufika nyumbani kwenu ndio utajua ule uchungu ambao wapata ile family ambayo imeondokewa. The same thing happens to this guy ambaye alipatikana kwenye blunder na akakuwa deported kutoka kwa ile nchi ambayo alikuwa yuko, ambayo ni 974 Doha, Qatar. Na kiukweli kabisa ile kitu ambayo iko, hata ukipatikana kwenye noma kama ni kemboi ama umecheza blunder, before ufanye hiyo tunahitaji ukuwe deported, unachukuliwa unapelekwa mahali kule ambako uko unaishi. Kama wewe ni mtu unaishi accommodation ama kama wewe ni mtu ambaye unaishi kwa nyumbani, huwa wale polisi wanakuescort mpaka pale ambapo uko ili uchukue vile virago vyako kadhaa wa kadhaa uvitoe nje. Na kama wakiangalia ile kesi yako haikuruhusu ya kwamba kuchukua kuregesha nyumbani kule ambako ulikuwa waishi, basi hao wenyewe wanaweza wakachukua hatua wakaenda mpaka kule ambako ulikuwa waishi na waambie wale watu ambao wako pale watoe vile vitu vyako ambavyo ulikuwa wewe wafanya nini watumia, of course ya wao wanakupa ruhusa ya kuchukua vile vitu enda navyo nyumbani. Lakini another case ni kwamba ukiwa jeuri ni whether tu wakikuuliza ni wapi unaishi, lakini sasa unajua kuna wale wengine wanaogopa, kama huyu msee sasa aliogopa kusema wapi kwenye yakaa, yeye alisema tu mimi nakaa nahangaika tu kwa streets, kwa sababu yeye alikuwa yuhofia kwamba akishasema ile location ama akishapeleka wale polisi ile location ambayo wale wenzake wako, ataweka noma kwenye wale wenzake, ataweka kwenye noma pia. So yeye aliamua tu kukufa peke yake, akasema kwamba mazee, mimi nakaa tu kwa ma street hivi na hivi, na kwa sababu alikuwa na kibukta tu kidogo, akaamua tu, kwa sababu aliambiwa okay, now we are heading to airport, today is when you are going to travel to your home country. So msee alijua kabisa hii ni deportation, hakufikiria stories zingine, alichukua tu kijitaulo chake akajifunika na safari ikaanza. I think hii video imesambaa since last year, since last year hii video imesambaa, lakini it's just awareness nataka kuiweka kwa watu ambao wanafikiria it's a joke. Kwa hiyo watu wengine walikuwa wanafikiria kama ni joke, huyu msee alinafanya vile kwa sababu ya fun ama alinafanya vile kwa sababu ya kuridhisha watu ama kufanya watu wacheke, kitu kama hicho. Lakini get to know that hata hii bagi ambayo ameishika huyu msee, ukiangalia hii bagi ambayo amehangia hapa, hii ni bagi ambayo ilikuwa inatumika wakati wa FIFA World Cup 2022 ambayo ilikuwa inapeanwa free kwa wale watu ambao wamejitolea, wale ambao tunawahitaji, wale volunteers ambao walikuwa wamejitolea wafanye kazi za bure za World Cup, walikuwa wamepewa hizi bag ili watumie kwa sichoni kama zawadi tu walikuwa wamepewa. So ni ishara tosha kuonyesha kabisa 100% that this guy is from Qatar, that is first, kwa sababu hata watu wengine walikuwa wanasema kwamba huyu msee kutoka Qatar. Another thing ni kwamba Qatar hawataki ujinga. Ikifika mambo ya deportation, hakuna story mara mbili mbili, hakuna kufikiria, they are going to deport you. Bora tu umekosea, umeenda kinyume na hao, they are going to deport you, na usione watakuchekea chekea chekea. Other thing ambayo inanipa, I don't know, I don't want to say a question mark, lakini inanipa wasiwasi ni kwamba hawa askari wa Qatar once wakishakupata kwenye noma kabisa, wanajua kabisa wewe ni kemboi na wanajua kabisa 100% ya kwamba wewe kule unakoishi unaishi na makemboi wenzako. Instead hawa wakwambie ututole wenzako ama wale wenzako ambao unaishi nao ili nyote tuwapeleke nyumbani ama nyote mko kwenye sheria, they're not going to do that. Watadili na wewe ambao wamekushika wewe pale mahali ambapo wamekushika wewe, ndio watadili na wewe pale pale. Kama ni kupeleka nyumbani, wakupeleke zako nyumbani, na ukikubali ya kwamba wataka kuchukuliwa mizigo yako pale ambapo uko, some of them they are not going to allow you to go with them where you are staying, you used to stay. Watakwambia tu tuambie ile location ambayo ulikuwa uko. Hao wenyewe wataenda, they'll go there, they're going to meet those people who are there, wachukue ule mzigo ambao uko kule, wapeane, ufanye nini, kama kusafirishwa usafirishwe. There's this friend of mine ambaye yeye alikuwa yacheza blunder kwa sababu alikuwa ni mgeni kwa kampuni. Huyu jamaa alikuwa Msomali, I will not fear to say so. Huyu jamaa alikuwa Msomali, sasa sema jina yake, lakini akiona hivi video atajua that I'm talking about his story. Huyu jamaa alikuwa Msomali na alikuwa na miezi 2 tu kwa kampuni, alikuwa amelipwa mshahara wa mwezi mmoja tu pekee. The guy, whatever he did, jamaa alifanya nini? Unajua alikuwa na mdem fulani ambaye walikuwa wanaongea ongea, wana chat chat. Yule demu alikuwa ni kadama ndani ya nyumba, na kwa sababu alikuwa na ruhusa ya kwamba anaweza kaleta mtu pale ndani ya nyumba kisirisiri, kwa sababu ile nyumba ambayo alikuwa yaishi ilikuwa ni nyumba ambayo iko nje ya ile nyumba ya yule mbosi wake. Sasa kwa sababu huyu msee alikuwa anafanya kazi fulani ambayo ilikuwa inamweka kwenye municipality, jamaa alikuwa anafanya kazi na municipality na alikuwa anafanya kwenye garden fulani hivi, ambapo ile garden yule msichana alikuwa anakuja pale pia kuleta kama watoto kucheza nini na nini na nini. So ile way wakajipata those are Africans. Huyu msee alikuwa ametoka Eastleigh na anaongea Kiswahili sanifu vizuri, na huyu msichana pia alikuwa ni Mkyuk, Nikisema hivyo nafikiri mtanielewa. Alikuwa ni Mkyuk na wanaongea Kiswahili, wanaelewana vizuri, communication ilikuwa fine. So ile kuelewana nini na nini, msee akaanza kurusharusha mistari hivi na hivi, ikaendelea hivyo mpaka waka change number, wakawa na communicate. So they are in fact planning, huyu msee alikuwa na plan kwenda kwa yule kule msichana kule akajipunguze. Nafikiri mnanielewa nikisema hivyo. Alikuwa na plan kwenda kule msichana akajipunguze, kule msichana a risk, lakini kwa ile nyumba yule msichana akajipunguze, kwa sababu msichana alimwahidi na akamwambia kwamba hakuna shida, kwa sababu naishi peke yangu nje ya nyumba, yani nje ya ile nyumba ya bosi wangu. So mvulana akaona it's a good opportunity, mimi niende nikajipunguze, maadam sina mke huku, mke wangu yuko nyumbani, na wajua zile fikra za kijinga. So the guy akaamua afanye hivyo, lakini sasa kabla hata hajafanya hivyo, kule kwa ile nyumba yule msichana ambaye afanya kazi kukapotea gold, yani dhahabu ikapotea kwa ile nyumba. So dhahabu ilipotea kwa ile nyumba, the first suspect ambaye alishukiwa ni yule Kadama, yule mwenye yuko pale ndani ya nyumba. So after kushukiwa, Kadama aliulizwa maswali huku na huku. Kitu ambacho Kadama alikuwa yajibu tu alisema "I haven't taken any gold", na akasachiwa kwa nyumba yake, kwa room yake, kila mahali ikaangaliwa, akaonekana msichana kweli hajachukua gold yote. Lakini sasa the blunder ni wakaanza kutrack simu yake, ni nani sana ambaye yuko Qatar ambaye wana communicate naye, sije ikawa kule ambako huwa yuenda akitoka nje kule kwa garden, inaweza kuwa alichukua akaenda akaipeana. So wakacome across huyu msee ambaye ni Msomali ambaye anatoka Kenya, wakacome across ile namba yake pale na wakaona, wakajua wazi kabisa there's a certain guy ambaye ametoka Kenya ambao huyu huwa anaongea naye saa yote. So akaulizwa huyu msee wamjuana naye vipi? Akasema ni jamaa tu naonana naye pale afanya kazi municipality na wanaona naye pale kwa ile garden vile. Akaambiwa, "Can we meet the guy?" Akasema, "Of course, yeah, hata hivi jioni pia nitaenda, nikienda peleka watoto kucheza, the guy I think atakuwa yuko pale job, naweza muuliza kama nishapeana gold yote kwake." So unajua kuna ile yajua wazi kabisa yeye mwenyewe kwamba hakuna gold ashaipeana, hakuna gold ashaiba akaipeana kwa hiyo msee. So hiyo evening wale mabosi sio walioenda, waliunganisha tu polisi waenda kuonana na msee. Of course polisi walienda mpaka pale hiyo jioni, na jamaa kama kweli, maana jamaa pale ndio afanya kazi, asingeweza kukimbia. Wakafika pale wakapatana na huyo msee, wakamchukua huyo msee, wakamwambia yule supervisor yule msee kwamba huyu msee tunataka kumsearch kwa ile nyumba ambayo yaishi, kwa sababu kuna kitu tutatafuta. Sasa jamaa alikuja kwa sababu huyu msichana alikuwa ampokonywa simu, hakuwa na ile communication ya kumwambia huyu jamaa kwamba oh, kuwa tayari kwa sababu kuna searching inaendelea, jamaa atakuja kusearch kwa sababu amenikisia nimeiba gold na vitu kama hivyo. Hakuwa na hiyo time ya kumuinform huyu msee. So demo akaenda mpaka kule. Kufika kule msichana na yule polisi naye pia akaingia, maana msichana akienda kule hakujua hata jamaa atafika, yani kwa sababu wale mabosi wake sio ambao walienda kule, sio alidhania kwamba mabosi wao labda ile story imekufa, lakini alipofika kule kuna mapolisi ambao walikuja wakamchukua yule msee na wakachukua ruhusa kwa supervisor yule msee, wakaenda mpaka kwa nyumba yule msee ambao ilikuwa ni accommodation, wakaangalia kwa ile nyumba ambayo yakaa, wakasearch nini kila kitu pale ndani ya nyumba, wakapata hakuna gold ambayo iko pale. Lakini sasa kwa sababu ya ile simu ya huyu jamaa pia iliperuziwa ikaangalia ile conversation, wakaonekana wametumia na picha picha za maajabu maajabu hapo, communication za maajabu maajabu. I've get to know that they are Kenyan police ambao wanafanya kazi Uarabuni. Get to understand that kuna wajamaa ambao ni wa Kenya ambao ni wanajua Kiswahili ambao ni wa Tanzania, they understand Swahili, they can read and they can understand and they can hear. Ukisikia ukiongea Kiswahili wanasikia. So these are such people ambao ikitokea kesi kama hiyo, zile conversation ambazo ni za Kiswahili wanapelekewa ili wa translate Kiarabu ndio investigation ifanywe, uchunguzi zaidi ufanywe. So walipopelekewa ikaonekana kwamba they had planned to meet in that guys huyu msichana kwa hiyo nyumba hiyo msichana ambayo ni ya bosi wake. So there is where everything got worse, na msee akaulizwa akasema yes, kweli kwa tumeplan, lakini sikuwa nimeenda na sikuwa nafanya kwenda. Alijitetea ile kwamba it was just like we were joking, like hatukuwa tuko serious na hiyo issue, na hata ingetokea pia nisingeenda. Akaonyeshwa "Ah, hii ni kesi sasa, wewe inabidi tukupeleke tu nyumbani." Na kwa sababu alikuwa yuko kwenye custody, alifanya kutumanishwa tu gari ya polisi ile mpaka kwa nyumba ile ambayo alikuwa yaishi yeye mwenyewe, alikuwa kwa police station, hakutoka tena since ile siku alichukuliwa kwa sababu investigation, hakutoka. Gari ya polisi ile mpaka kwa ile nyumba ambayo alikuwa yakaa, na kwa sababu alikuwa yakaa na wenzake wawili kwa ile nyumba, wakaulizwa vitu vya huyu Msomali viko wapi, wakapeana vitu, vikachukuliwa na gari ya polisi vikaenda mpaka kwa police station. Msee akachukuliwa kwenye gari airport, ndege tu Kenya, vile vile ambavyo yuko na uniform zake za kazi Vile vile ambavyo yuko, hakuna cha kuoga, hakuna cha kugeuza nguo, hakuna sijui niko na uniform, sijui niko na nini, mpaka Kenya vile vile ambavyo yuko. So ni kitu ambayo iko, watu wasichukulie ati ni joke. Ukipatikana kwenye blunder utapelekwa nyumbani vile vile ambavyo uko. Tena inategemea vile ambavyo utatoa response yako wewe kwa wasee. Ukirespond ujinga ujinga, just get to know that utaenda nyumbani vile vile ambavyo uko. Hata kama uko na bukta, wanaweza kukupa tu kishuka fulani hivyo, kijitowel, ujifunge ili utoe ile ya aibu. Nafikiri mnaelewa. So guys, you have to take note on this. These are things which are going on and ni vitu vya ukweli kabisa, si jokes jokes kabisa. So this is KG Chipande, guys. Please make sure that you subscribe, like and share.